Bishop alitumiwa 100,000. Benson Kamau atũmĩirwo 100,000 nĩ baba wa Boni.
We, breaking news. So itabidi Bishop Kiengei atulie.
Watu wa online church, if you don't have anything to say, nyamaza. Yes, our church is political because we are voters. So usitusumbue sana. Wanasiasa wamekuja kwa sababu hata hao kuna sehemu yao mbinguni. I can also die na kanisa haitakufa. Tigai gutugia.
Hmm? Hii story ya Bishop Ben Kiengei wa JCM, yani imekuja ikafufua mambo zingine mpaka watu wanashindwa. Hii yote ilikuwa wapi? Mbona mkukuja kusema hiyo maneno mapema? Hmm? Mbona hii kitu imenyamaziwa all that time, all that time? Kuna wenye walikuwa wanajua ukweli, wenye walikuwa wanajua nini ili happen, saa hizi ndo wanakuja kufufua. Hmm? Kwa sababu gani? Hapa huenda ikawa by the way ni kuna watu wamelipwa kukuja kuharibu hii kitu, na kuna ukweli fulani inataka kupotezwa kabisa. Watu wasifuatilie ukweli fulani, ni nini imehappen, nini imetendeka, kwa sababu hii mambo yote inatendeka, tunayumbishwa huku, tunayumbishwa huku, ni kuna ukweli inafichwa. Kwa sababu gani? Saa hizi imekuja ikajulikana aje Bishop Ben Kiengei alilipwa 100,000 kwenda kuzika Boniface Mwangi, na hapo mbeleni ilijulikana yeye amesimama na nani, alistand for Gen Z. Ati ni only bishop mwenye alijitolea kuzika. Kumbe alilipwa, hata tuyuko na issue ya kulipwa ama nini, na hata hakuna mwenye ako na issue. Unajua Bishop Ben si ati anachukiwa sahi ama watu wamemchukia kwa sababu alikaribisha nani? Alikaribisha Ruto kwa kanisa yake. Tunataka tuweke hii kitu waziwazi na tujue ni nini hii inaendelea hapa fiche fiche. Kwa sababu gani? Inasemekana alilipwa 100. Hiyo tukatai. Si yeye wa kwanza, tunajuanga mapasta huwa wanalipwa kuzika, pasta huwa wanalipwa kufanyisha harusi. Hakunanga kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. Kama wenyu alipishangi, huyo ni wenyu, at least Mungu ambariki kwa sababu anafanya hivyo. But mapasta wengi siku hizi wanalipwa kuzika mtu, wanalipwa kufanya nini? Wanalipwa kufungisha harusi. So ye kulipwa 100K, yes ni mingi zaidi, lakini hapo tunaelewa. Unaona? Hapo tunaelewa the situation. Tunakuja hapo tunaangalia nini? Hiyo story ikafufuliwa ikaanza kusemekana, mama ya Boni mwenyewe akakuja pale hivyo, tukasikia anaongea akasema hajawahi ona hata ndururu. Ati hajawahi ona hata ndururu, ati hakupewa hata shilingi moja, wala ajui hiyo pesa iligawana gawana hivi ikaendaenda ikaendaenda mpaka haikumsaidia. Ati haikumsaidia. Watu wakaanza mpaka mimi mwenyewe nikastuka nikasema, na kale kasichana kenye tulimuonanga kwa press akisema, "Oh guys, we are here, tumepigiwa na daktari simu sijui nini." Alikuwa anajiita Emily Njoki ama Emily nani? Emily Wanjira, kitu kama hiyo, Emily. Lakini tulikuwa mnamjua kama Emily. Emily was the first person mwenye watu walikuwa wanajua, all Kenyans and all the world walikuwa wanajua yeye ndo sijui ni sister ama ni cousin ama ni wa familia ya kina Boniface yule the mask vendor. Na kila kitu ni yeye alikuwa anatoa praise, alikuwa anatoa praise. So mama yake, mama ya Boni venye amekuja kusema ati ule msichana alitoroka na pesa zote, hakuwapea hata bob, aligawana gawana na hata hakuwa mtu wa familia, akilia machozi. Akilia machozi. Mimi mpaka nikachukia nikasema huyu msichana anafaa atafutwe asalimiwe. Huyu msichana anafaa atafutwe aekwe ndani. Huyu msichana anafaa atafutwe kwa sababu ni uchungu sana. Tulimuona yeye ndo alikuwa na viongozi wote kina Kalonzo, kina nani nani nani, kina hata Ruto mwenyewe yeye ndo alienda huko kuwakilisha. Alafu ameiba pesa. Kidogo kidogo hivi bado tunaendelea na hiyo maneno, watu wanataka wamtafute, aseme ukweli. Mwenyewe amejileta. Ameelezea kila kitu mpaka watu wanashindwa. Ai, we are really confused sasa. Kila mtu sasa amekuwa confused. Welcome to Biggy TV. Kama uje like na uje subscribe, piga subscription, weka maoni yako hapo kwa comment section. Twende polepole kwa sababu hii kesi na hii chai ishi leo mpaka tujue ukweli. Na mpaka hii ukweli yenye inajaribu kufichwa tuijue ni gani hii inajaribu kufichwa, kwa sababu hii mambo yote inaletwa kupoteza ka kitu moja. Kuna watu wamelipwa wakuje watetee Kiengei. Unaona? Kuna watu wengine wamelipwa wakuje waharibie Bishop Ben jina, Bishop Ben Kiengei jina. Kuna wengine, yani kuna grupu mbili saizi imelipwa 50,000 50,000. Moja iharibie Bishop Ben jina na kanisa ya JCM, na ingine iharibie nani? Itetee Bishop Ben na kanisa ya nini? Ya JCM. Na ndio maana unasikia aje kuna ukweli inakuja kufichwa na wanaleta mambo ivuruge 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 akili ya watu, ivuruge ichanganye akili ya watu mpaka watu wa confuse washindwe tunaenda in which direction. Hii ni 2026, watu wapende upuzi bwana. Kwa sababu watu wameshikwa na hasira. Ikakuaje wewe ulisimama na kanisa, Bishop Ben alisimama na kanisa. Tuseme amefanya vibaya. Sababu kila mtu ako na haki ya kuabudu, yes.
Kila mtu ako na haki ya kukuja kwa kanisa, lakini kitu watu wanaangalia ni usaliti. Na ndio unaambiwanga sana sana, chunga maneno ya mdomo yako, kwa sababu ingekuwa hakuwahi tamka akasema ati hakuna kiongozi atakuja kutoa pesa kwa kanisa yake, ingekuwa hakuwahi sema kitu kama hiyo, ama hakuwahi simama akasema aje ati yeye haizi support kitu vitu kama hizo, yeye anasimama na nini, ni mtetezi wa Gen Z. Angekuwa hakuwahi sema hivyo, hakuna mtu angeshughulika na yeye, kwa sababu tungesema kila mtu ako na haki ya kuabudu, unaona? Na president wa Kenya anafaa kuingia mahali popote mahali anasikia, akisikia hata leo anakuja kwako ama kwangu anaweza kuja. Lakini kitu yenye inauma watu ni nini? Ni usaliti, ile kutokuweka ahadi yako. Unaona? Hiyo ndio inauma watu. So saizi tunasikia drama ya Boniface imetokea. Ndio saizi watu wanakuja kurealize, haya, kwani hivi ndo kuli happen? Na unashindwa, huyu mama alikuwa wapi before hiyo? Kuna ujanja hapa inaendelea guys. Tusikuwa kubebwa na upepo haraka haraka. Sababu gani? Huyu mama wakati kama alijua alinyang'anywa pesa, venye alikuwa anasema ati pesa ilipotea, mbona hakutokea wakati hiyo mapema? The best alikuwa anajua watu wa media fulani, alikuwa anajua kina Chuma Moto, alikuwa anajua kina nani, angewaita wote pale, kina Priscilla Imani, aite kina MC Chris, amwambie enyewe mimi sijaona pesa, pesa inatolewa lakini sioni. So msichana amekuja akaelezea vizuri, mama ya Boni pesa yenyewe aliona alipokea. Wachana na ile ilikuwa inachangwa kando kando ndogo ndogo hiyo. The big figures yenye ilitolewa, President William Ruto alitoa 2.2 million ikasindikishwa na 700,000 ikaja 2.7 million. Hiyo iliwekwa kwa account ya mama Boniface Mwangi. Unaona? Baba ya Boni mwenyewe alipewa almost 3 million. 3 million. Hiyo ni yenye ilikuwa inatolewa the big figures. Wachana na hizi mchango ndogo ndogo yenye Wakenya walistand ya sisi kwa sisi na nini nini, hizi mambo yote ya Kenyans for Kenya wenye walistand na kusimama na mazishi ya Boniface Mwangi. Achana na hizo ndogo ndogo, hizo small figures. Hizo zitajwi hapo, wanataja big figures. Big figures ikakuja around 6 million. Na hizo 6 million zote zilipokelewa kwa nini? Kwa account ya mama Boniface Mwangi. Muna get point? So wakati ilipokelewa kwa account ya baba na mama. Na ndo huyu sahi mwenye amekuja pale akalia akapiga nduru mpaka watu wakastuka, akisema hakuna pesa aliona, na msichana ako na evidence. Hata ni bahati ya Mwenyezi Mungu huyu msichana Emily alikuwa na take every record, hata kama si anapokea hizo pesa anaipiga picha, anaipiga picha, anaipiga picha, umetumiwa, anapiga picha, anaonyeshana, anaona balance na anaiweka na ananyamaza, kwa sababu ni kama alisense kuna kitu hapa itatokea. Ni kama msichana alijua kuna kitu itaenda kuhappen. Wakati akaunti za hao za mama za hizi mapesa za akaunti za baba ya Boni na nini ilikuja ikajaa na mama Boni ilikuja ikajaa. Hizo pesa inasemekana ilikuwa inawekwa kwa nini? Kwa cousin ya mama, ya baba Boni mwenye anaitwa Njeri, na kwa nani? Kwa sister ya mama Boni mwenye anaitwa nani? Njoki. Hawa ndio walikuwa wanapokea hizi pesa ndogo ndogo, hizi pesa zinakuja kwa kamiti, hizi pesa zinachangwa kwa watu tu hivi life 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 kidogo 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 kidogo. Hao ndio walikuwa wanapokea hizo pesa. So huyu msichana anasema aje? Yeye the record yako naye yenye ilitumika hiyo pesa, kwa sababu watu walikuwa wanauliza huyu Bishop Ben, kwa sababu kwa matanga aliahidi atajenga nyumba, hiyo nyumba ilijengwa. Msichana akasema hapana, Bishop Ben tulifuatilia, hata familia walijaribu kunipush wakiniambia Yesu ufuatilie, Yesu ufuatilie, akapiga simu yeye mpaka akachoka. Na venye kwa sababu ilikuwa nyumba ijengwe, yeye akaambia Baba Boni aje, kwa sababu nyumba lazima ijengwe, tufanye hivi kwa sababu uko na pesa. Hiyo pesa yenye imetolewa kwa state. Tufanye hivi. So hiyo pesa iwekwe wapi? Tuijengee nyumba. Na nyumba ikajengwa. Mnaelewa? Nyumba ikajengwa pale hivyo kwa mwezi 2, nyumba ilikuwa imeisha. On October nyumba ilikuwa imeisha kitambo, kila kitu iko sawa. Na ndo watu hapo wakafikiria sasa, Bishop Ben yenyewe alijenga nyumba. But hatuyuko hapo, tunajua watu wana making promise na tunajua Bishop Ben mwenyewe ashaisema kwa radio akasema yeye pesa yake haiwezi itoa kusaidia mtu. Ni watu wenyewe wasaidiane na yeye asaidiwe. Lakini yake ya jasho haezi toa. Unaona? Hapo sasa ndo shida inatokea. Lakini tuyuko hapa kusimama na upande yoyote ama na huyu na huyu tumtetee. Sisi tunataka tujue ukweli, ukweli mtupu, kwa sababu hatutaki watu kuanza kutupeleka na wave venye tunapelekwa. Unaona? Watu lazima wakae chonjo na watu watumie akili. Saa hizi kuna watu wamekimbia, nimesikia wamekimbia kufanya nini? Kuzima account ya nani? Wamebani account ya nani? Ya anaitwa nani J? Anaitwa, mbona msahau? Ya hii jina inapotea. Wameenda wakambania account. Wamemfungia account kwa sababu gani? Alikuja akaongea kitu inakaa fact, akaongea kitu inakaa real, akaongea kitu yenye ni kama somehow ina make sense.
Venye wahusika walijua hiyo kitu inawachuna wenyewe na ni kama inaleta ukweli, itafungua watu akili, wamekimbia kuripoti akaunti yake ifungwe ya Teacher J, Teacher J. Unaona? Ya Teacher Shei, si J, Teacher Shei. So hao watu wote wanafanya hiyo kitu kwa nini? Wataki sisi mabloggers muongee kitu inakaa fact, kitu inakaa ukweli. Wanataka na sisi ati tuongee kitu inapotoza watu, kitu yenye inatupisha watu mbao. Lakini sisi tunaenda na fact, tunaenda na ukweli. Tunaenda na ukweli. Sababu iwezi kuwa mnakuja mnatugonganisha, nusu group nusu inalipwa ati iende iharibie, ikuwe inasambaza maneno za uongo huku mtandao ikisema nini Bishop Ben ni mbaya. Alafu nusu ingine inalipwa iende itetee nani? Iende itetee Bishop Ben. So watu wabaki wameconfusika, wajui ni nani anasema ukweli, nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Lakini chenye tunaangalia sisi hatuangalii Ruto alienda huko akafanya nini, hatuangalii alienda akapeana pesa gani, hatuangalii nini nini nini, kwa sababu anaenda kwa kama kanisa zingine anawapea pesa. Unaona? Na hizo pesa ni zetu, in fact, by the way. Hizo pesa ni zetu. Hizo pesa ni za mwananchi. So ikitoka ni itoke isaidie wananchi pale, it's okay. Sisi tutakula pesa, pesa kukula, watu watakula pesa. But hii mambo yenye inaendelea. Mbona itokee saa hizi? Ndo nauliza. Mbona itokee tu wakati watu wameanza kufocus na mambo ya nani? Ya kufocus na kuchunguza mambo ya huyu Bishop Ben, Bishop Ben ya JCM. Ndio inatokea. Saa hizi kuna mapasta wame nini? Wame resign, pastor wa JCM ule wa US. The moment alikubali kuinvite huyo pastor hapo hivyo, kuinvite Ruto pale hivyo, huyo pastor aliresign na akasema yeye hiyo kanisa alihubiri kabisa. Ahubiri kwa sababu yeye amekuwa akichangisha huko sadaka zote, anapata hizo pesa nyingi za huko, anatuma direct kwa nani? Kwa bishop. So anashindwa. The same bishop mwenye alisimama na JCM. The same bishop mwenye alisimama na Gen Z. The same bishop mwenye alisema hata nini? Hata kubali kubebwa na upepo yeye. Yeye anasimama na vijana. Is the same bishop mwenye anakuwa very excited na kusifia huyu jamaa. Unaona? Na hiyo ndio kitu inauma watu. Hiyo ndio kitu imeumiza watu wengi. Hiyo ndio kitu wameona huyu jamaa ni msaliti. Kidogo kidogo hivi hata ijetulie inakuja kujulikana jamaa kumbe alilipwa kwenda kuzika nani? Kwenda kuzika Boniface. Na kuna watu walikuwa wamejitolea mpaka wafanye nini? Mpaka waende free. Mpaka waende wafanye hiyo shughuli yote bure bila kulipwa, bila kupewa hata shilingi moja. Guys, tusipotee na tusitupe dira, tufuatilie hii kitu step by step. Twende pole pole, pole pole, namna hii, namna hii, namna hii, tujue ukweli uko wapi. Sababu mama ya Boni analia huku, Emilia analia huku. Unaona? Huyu anasema hii, huyu anasema hii. So ukweli uko wapi? Bibi ya Boni ako wapi? Bibi ya Boni mwenyewe ako wapi aongee? Ama Boni hakuwa na bibi? Ai. Hapo kuna kitu inaendelea yenye watu wanafaa wafunguke akili na wajue. Hapa kuna kitu inachezwa, kuna reggae inachezwa hapa hivi kupoteza kitu fulani. Kutupisha watu fulani mbao hapa hivi wasifocus na wasiendelee na nini, kwa sababu the moment unajaribu kufungua watu macho kuambia ukweli, the fact. Na hata sasa hiyo si ati tunaambia, si ati umesema with an evidence, umesema with fact, umesema guys jinini hivi, Tumefanya hii, tukafanya hii, kumefanyika hii.